Lugha. Ati hao Mayahudi walimjua Yesu miaka 500 Muhammad hajakuja. Sasa Muhammad peke yake ndo anajua Yesu hakusulubiwa. Kwani huyu ni Muhammad peke yake? Hebu angapo anajua Yesu hakusulubiwa. Angalia, huyu ni Muhammad peke yake. Lugha yako hiyo sijui hata lugha nani alikufunza.
Mwalimu, mwalimu,
Yaani hao watu wote wanajua Yesu hakusulubiwa. Wewe unasema ni Muhammad peke yake. Na Mwenyezi Mungu anajua Yesu hakusulubiwa, na Yesu mwenyewe anajua hakusulubiwa. 24:13. Mimi naona hata na waste hapa time. Au si ni Mayahudi walikuwa wanajua Yesu amesulubiwa? Luka. Mayahudi waliokuwa wanajua Yesu amesulubiwa. Sikia story yao.
24
24:13 Luka.
13.
Alafu unasema sijui lugha. Kumbe lugha ndio inakusumbua.
Haya, Yusufu, sikiza, sikiza.
Sio ajabu wewe ni Mkristo.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Nyumbani ni kama tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, yatufundisha nyumbani ni kama tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni. Tutizame waumini, faida tuzipateni, tutizame waumini, faida tuzipateni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nafikiri juzi ama majuzi, tuseme juzi majuzi, niliongea kidogo na ndugu zangu kuhusu ile mradi ambao tunaendeleza. Mradi huo ikiwa ni kuwafuturisha wale mualafatul qulub ambao ni ndugu zetu na dada zetu katika dini. Na baada ya kuzungumza na ndugu zangu, kuna wale ambao walisikia wito wetu na wakaona kwamba ni jambo la kheri na wakaamua kujitolelea ili kwamba wale wanaofuturu wapate iftar katika mwezi wote huo. Kwa hiyo kuna wale ambao walirespond na alhamdulillah tunashukuru sana na tunawashukuru nyote ambao mlisikia wito wetu na mkarespond. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri, awafungulie milango za baraka, awahifadhi kutokana na shari ya shaitani, awahifadhi kutokana na hasad, awahifadhi kutokana na ain, na kwa nia ambayo mlikuwa mnatoa nayo sadaka zenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Zile sadaka ambazo tumechukua ndio tumenunua baadhi ya hii stock ambayo itatuendeleza kwa masiku kitambo Ramadhani ishe. Na kuna wale ambao walisikia pengine mtu anajipanga kulingana na hali. Unajua kuna kitu labda ukiona unasema nitatuma ama najipanga. Kwa hiyo yule ambaye bado hajatumana mpaka saa hii na unafikiria kutuma, inshallah tuma sadaka yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kila la kheri. Hii ndiyo madrasa yetu na mwalimu wetu ndio huyu. Nimenunua stoki hii, nimemkabidhi. Kitu tu naomba kidogo ni mwalimu, nampa dakika moja ama sekunde kama 30 atoe shukrani kwa wale ambao kwamba wametoa mchango wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Barakallahu fikum wa zadakumullahu rizqa wa taqwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan akaweka khairati nyingi ndani yake, ikiwemo khairati ya kufuturisha wale ambao wasiojiweza, na hasatan hapa kazi inayofanya na hawa ndugu zetu wa Muallafatul Qulub, tukisaidiana nao kazi ya kufundisha ni kutafuta support kwa watu ili waweze kufuturisha hawa watu. Hiyo ni kheri, na wale wote waliofanya hiyo kheri ya kusaidia ili hawa waliosilimu wapate kufuturu, wapate kukula, wapate kukunywa. Wallahi Itakuwa ni thawabu fi dunya wal akhirah. Ninachoomba tu Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalipa vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira. Mwisho anasema innama nut'imukum liwajhillah. Hii yenye wanafanya ibaki kukua liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Insha Allah tunaomba Allah walipe, awajaze. Kama kuna watu wao wametangulia mbele ya haki wanatoa kwa ajili yao, Allah aweze kuweka nuru katika makaburi zao, Allah aweze kuweka mwangaza katika makaburi zao. Kama kuna wenye wanatoa kwa sababu ya shida zao, Allah watatulie, awaweke kila la kheri katika mambo yao. Na insha Allah wanaotoa support msikome hapo, endeleeni kushirikiana na sisi, shikaneni na hao wenye wanasimamia hii shughuli. Wallahi wanafanya kazi kubwa sana. Kazi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah lazima iwe na changamoto. Inshallah muwashike, muwapate support, kwa sababu amana mnazowapatia zinafika. Ndio hizi zimekuja, nimekabidhiwa kama mwalimu ambao nasimamia kufunza ili tuweze kufuturisha. Insha Allah kama kuna mengine ameona hii khairat na anataka kufanya, mlango uko wazi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa yule ambaye anataka kutuma mchango wake, utume kwa nambari hii +254 724 871 565, na namba hii nitaweka pale kwenye screen. Yule mwenye mchango wako insha Allah tanguliza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa khaira jaza fi dunya wal akhirah. Barakallahu fikum wa zadakumullahu rizqa taqwa. Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kazi ndiyo hii, tuko hapa, ndio time ya iftari insha Allah, na niona kidogo hapa na maji yangu kidogo, tende ziko pale mashaallah, na insha Allah tuko tunafuturu pamoja na ndugu zangu hapa ambao wameingia katika Uislamu mashaallah, na ni jukumu yetu kwamba tuwaangalie insha Allah, kwa sababu ni khairi. Na Muislamu yule ambaye bado mpaka sasa anafikiria, tanguliza sadaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa fi dunya wal akhirah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Khairi yote ambayo kwamba utanguliza jaza yake utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kazi ni hii tunafuturisha insha Allah. Muislamu ambaye bado anafikiria mpaka saa hii, basi tanguliza sadaka yako na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa khaira jaza. Hebu kazi kama hii kufanya iftar kwa mwezi mzima sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini insha Allah tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi na atatusaidia insha Allah, na kazi itakuwa rahisi. Kwa hiyo yule ambaye ni Muislamu na anapenda mambo ya kheri, kheri iko hapa pia vile vile tabaru kidogo, uweze kuchangia kidogo katika kuendesha juhudi hii ambayo tunaendesha juu ya mwezi mzima. Kuna wale ambao wamerespond, lakini tunahitaji bado nguvu zaidi kutoka kwenyu, kwa sababu kazi hii bado inaendelea mwezi mzima insha Allah. Bas kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ni kidogo ama kingi, tanguliza na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa khaira jaza fi dunya wal akhirah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshaad arkayso dadkaas lagu afriyaa, muslimiintaada u jirta, dadkaas walaalahada dad soo muslimay kulligood waad aragtaa. Insha Allahu taala Allah barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo. Dadkaas walaalahada waxa kusoo saacdayn kartiin kusoo saacdayn meel walba adduunka joogtaan. Walaalayaal, Allah barakeeyo, dembigiina Allah ku dhaafo. Dadkaas aad arkayso qaarkood hadda ugu horreysaa, soonkooda ugu horreey weeye, ajar weyn baa Ilaahay ka siinayaa, dembigina Ilaahay ku dhaafo. Waxaad heli kartiin dadkaa kusoo saaciiday, Allah barakeeyo, dembigina Allah ku dhaafo. Waad aragtiin galab walba meeshaana lagu afriyaa, Ilaahay barakeeyo, dembigina iyo dembigina Allah dhaafo. Insha Allah wax weyn baa Ilaahay ka siinayaa intaan Ramadaanka ka dhamaanayo. Walaalayaal, dadka saas uu soo afuriyo, Allah barakeeyo. Waxaad heli kartiin ninkaa kusoo dira telefonkiisa, insha Allah Allah barakeeyo, dembigina Allah dhaafo. Assalaamu calaykum.
That is not the topic. Ndugu yangu, ulikuja kujifunza. Hiyo haikuwa topic. Tunamuuliza Yesu, je, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za hawa? Yesu anakataa. 8:21 Yohana.
8:21 Yohana.
Wewe Yusufu tingiza tu kichwa, kwani mimi nilikubatiza? Mnakuja hapa tio ile 157 kwa ajili ya Waarabu kusema. Kuna siku Waarabu walisema wameua Yesu. Si nyinyi ndio mnasemanga hapa.
Soma.
Inasema hivi, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta. Sasa Yesu anasema mtakufa katika dhambi yenu. Hiyo aliyokufia msalabani ni gani? Should we believe in you or believe in Jesus? Mnakazana tu msalaba msalaba. It was the last topic kwako kama mwanafunzi kuchagua. Ungejaribu ingine. Hii hauna mapito. Oh, ati walimkamata Yesu. Nani alikudanganya? Hakuna siku Yesu alikamatwa. 12:36 Yohana. Nimekuambia sikuingizi kwa Qur'ani huko utoshei. Kwanza hata nikufundishe kwa hii kitabu yako. 12:36 Yohana.
Inasema hivi, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Inasemaje?
Inaendelea kusema, hayo alisema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Hayo aliyosema Yesu, akaenda zake akajificha. Akuja ufute hiyo. Yeye kaenda akajificha, wakumuona, na tuambiwa alimkamata. Kwani andiko ilikuwa imekosea? Akaja Yusufu atingiza kichwa, kwani mimi nilikubatiza?
Hajaiona hiyo huyo.
Yusufu, mimi nashangaa, wewe mwalimu mwacha mwanafunzi akuje kupambana na mimi. Ndio maana unatingiza kichwa. Msomaji upo?
Naam, nipo mwalimu.
Wacha nizidi kuwavuruga kabisa.
Yusufu hajaisikia huyo.
24 anzia 13 Luka. Tuone kama hapa mtapita.
Ngapi ngapi?
23 kuanzia 13 Luka, 24 13 Luka. Wacha nizidi kuwavuruga, mimi sikuwabatiza.
24:13 inasema hivi, natazama siku ile ile
Inasemaje? Tunaambiwa tazama siku ile ile.
watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja,
Watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja.
jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Walikuwa wakizungumza wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Habari ya mambo hayo yote yaliyotokea nini?
Ikawa katika kuzungumza
Walipokuwa watu wawili wako njiani wanazungumza,
na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaandamana nao.
Yesu mwenyewe akakaribia. Yesu anaandamana na watu wawili wanapiga story. Endelea.
Inaendelea kusema, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue, kama Qur'ani inavyosema, walipotaka kumsulubisha Mwenyezi Mungu akawababaishia mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa. Sasa katika Qur'ani tunaona watu wawili wanatembea, wanaongea habari za kusulubiwa kwa Yesu. Yesu amekuja yuko nao, wakabadilishwa wakakosa kumtambua kwa sababu sura yake imebadilika. Endelea.
Inaendelea kusema, akawaambia, ni maneno gani haya
Akawaambia, yeye mwenyewe anashangaa ni maneno gani haya mnaongea?
mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakasimama.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu?
Sio Yesu peke yake, hata sisi Waislamu. Yesu anashangaa, hawa jamaa wanasema Yesu amesulubiwa, yuko nao anauliza story gani hiyo? Mpaka wanamuuliza, kwani wewe peke yako ndo mgeni Yerusalemu? Hata sisi Waislamu pia wageni huko, tunashangaa Yesu gani alisulubiwa? Endelea tusikie, isisemekane ni maneno yangu tu.
Inaendelea kusema, hata hayajui yaliyotukia humo siku hizi.
Yaani wewe ndo mgeni, hujui kitu imefanyika hapa.
Akawauliza, mambo gani?
Akauliza Yesu mwenyewe anauliza mambo gani? Wakamwambia.
Wakamwambia mambo ya Yesu,
Hebu sikia, wanamwambia nani?
mambo ya Yesu wa Nazareti.
Yaani Yesu hajui kitu kimemfanyikia, anauliza alafu anampigia story yake and is not aware about. Shida, mambo ya nani? Ya Yesu. Ati amefanywaje? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema,
Nilikwambia ndugu yangu, kabla uingie katika Qur'ani, kwanza ungekuwa umeshasoma hiyo katika Biblia. Wewe vipi?
mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii.
Unaona, aliyekuwa mtu nabii, lakini ukimuuliza huyu atakwambia aliyekuwa Mungu mwana wa Mungu. Na Biblia inasema alikuwa ni mtu tena nabii. Endelea.
Inaendelea kusema, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani
Endelea. Jinsi wakuu wa makuhani
na wakubwa wetu walivyomtia
Walivyomtia
Walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Unasikia wanasema walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Naona Yusufu anafanya mikono hivi. Hii story anapigiwa nani? That's the point of controversy here. Anayeambiwa hizi habari ni nani? Yesu. Ajui kwamba amesulubiwa. Seriously. Wewe umesulubiwa bado unatembea barabarani unapigiwa story vile umesulubiwa. Does it make sense? Ni Wakristo sijui nani aliwaroga.
Walimu.
Leo na dakika mbili. Wacha tumuulize Mariamu, wakati Yesu alibadilishwa sura ulimtambua?
Baada dakika 3, usikate haraka.
Baada ya dakika ngapi?
3.
3. 20:11 Yohana. Hata Mariamu alikuwa mjui, si wanafunzi wake tu. Wakati Yesu alipobadilishwa sura, hata wanafunzi wake walikuwa wajui, mama yake mwenyewe akimuona ajui kama ni Yesu.
Haya. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi
Unaona Mariamu akawa amesimama karibu na kaburi.
nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
Amechungulia ndani ya kaburi, ameambiwa Yesu yuko huko ndani.
akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Akaona malaika wawili. Mmoja kichwani. Ukisikia mtu amekaliwa kichwani na mwingine miguuni, si kuna mtu hapo?
Naam,
Kweli au si kweli? Kama kuna kichwa na miguu inamaanisha kuna nani?
kweli kabisa. Kuna mtu hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Endelea. Endelea.
Nao wakamwambia, mama, unalilia nini?
Unalilia nini?
Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomuweka.
Endelea. Endelea.
Naye akiisha kusema hayo,
Alipomaliza kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona.
akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama.
Angalia, huku kuna mtu amelala na Yesu amefanyaje?
Amesimama.
Sasa mlisulubisha nani nyinyi? Mnakimbilia tu Qur'ani, Qur'ani, na Biblia iko na ukweli wote kwamba Yesu hakusulubiwa. Msomaji.
Inaendelea kusema mwalimu, asijue ya kuwa ni Yesu.
Tunaona bado sura ilikuwa ni ile tofauti, hata mama yake amesahau. Amemuona amesimama lakini hajui sura ni yake. Una bahati dakika zimeisha. Au bado?
Moja.
Bado moja. Msomaji.
Naam.
Hii moja au acha nimwekee akiba. Acha nimwekee akiba. Nilikuwa nataka kusemaje? Ile 157 Qur'ani. Mungu hahitaji mashahidi wengine, kauli yake is final.
Haya, inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao,
Kwa ajili ya kusema kwenu hao mashahidi wako watatu na we mwenyewe na Wakristo wote.
sisi tumemuua Masihi Isa
Kwamba wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Hawamkumuua wala hawakumsulubu. Tulia. Qurani iko very simple, tena inaeleweka. Hawakumuua wala hawakumsulubu. Huo ndio ushahidi tulionao katika Qurani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni ya watu kwamba mlimuua, mlifanyaje, mli nini? Ndio maana hata mjui alikufaje. Kwa mfano, msomaji, 13:8 kitabu cha Ufunuo.
Naam.
Ngoja usikie hii maneno sasa. Wewe kadhana tu alikufa, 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 alikufa. Na hata hao mashahidi wenu hawajui alikufaje.
Haya, 13:8 Ufunuo wa Yohana. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Hapa ukiwauliza wote hao wamekaa kwa meza, huyu mwanakondoo aliyechinjwa ni nani? Watakwambia ni Yesu. Sasa kifo cha kwanza kachinjwa, kifo ya pili 19:17, the same person hapa amechinjwa.
Kitabu gani mwalimu?
19:17 Yohana. Mimi sikuwabatiza, msiniangalie hivyo. 19:17 Yohana.
Inasema hivi 19:17 Yohana. Haya, inaenda inasema hivi, akatoka hali
19:17.
naam, Yohana
19:37, samahani.
19:37. Yohana. Na tena andiko lingine la nena, watamtazama yeye waliyemchoma.
Waliyefanyaje?
Waliyemchoma.
Tena alichomwa. Same person dying two different days at the same time. Amechinjwa kisha akachomwa. Tena akakufa mara ya tatu. 15:25 Marko. Hao ndio mashahidi ulikuwa unataka.
Haya, basi
Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'ani wameitilafiana. Sasa ndio hizo itilafu katika Biblia. Do I need any further evidence?
65.
Waislamu ukiambiwa wamehitilafiana kwa kufa kwake, usikie amechinjwa, amechomwa, amesulubiwa, mara amecommit suicide. Mtu anakufa mara ngapi huyu? Soma.
Kifo ya tatu hii. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubu.
Hiyo ya tatu wamefanyaje?
Alisulubiwa.
Na bado wengine alicommit suicide 26:50 Mathayo. Sio nataka tu mashahidi.
27.
50 Mathayo.
Haya, kifo ya nne hii. Inasema hivi.
27.
Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
27.
26:50.
27.
27:50. 27:50.
27:50.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Unapotoa roho yako umefanya nini?
Umecommit suicide.
Hao ndo mashahidi ambao mimi nimeona katika Biblia. Kwa Qur'ani nishakujibu, Mwenyezi Mungu amesema hamkumuua wala hamkumsulubu. Mmefuata itilafu zenu. Ampatie mic, naona anaitamani.
Shida ambayo uko nayo ni kidogo sana. Ya kwanza una matatizo ya lugha. Kwa sababu neno mtu kutoa roho yake, ukisikia mtu ametoa roho au amekata roho, kwako inamaanisha amefanya nini? Amejiua.
Kukata roho na kujitoa roho.
Kutoa roho maana yake kwamba Yesu yuko msalabani, ametoa roho, maana yake amekufa.
Kwa hivyo
zile zingine zote, ngoja.
Ngoja. Yaani kwa maneno yote nimesema hii ya commit suicide tu ndio Unaanza kurekebisha lugha.
Ngoja. Hizo zote umesema.
Taratibu.
Ngoja. Ukiongea hata siku inafia.
Taratibu.
Nilikusikiza. Wakati umeongea, nimekusikiza.
Ngoja
Sio hata wewe unitulie
Sasa usinisingizie uongo.
Si mimi nilisikiza.
Sikiza, Yusufu, ngoja kidogo. Utasikiza na kusikiza wakati unaponiambia maneno yenye kwa maandiko. Lakini sikiza, ukinisingizia mwenyewe uongo, kwanza tuweke wazi mambo yako. Umeniambia lugha sijui. Sasa mimi maadamu umeniambia lugha sijui na assume naongea Kiswahili inayoeleweka, kwanza turekebishe hapo kisha nikusikize. Hiyo lugha nisiyoijua na kuuliza, kukata roho na kujitoa roho ni kitu moja?
Ngoja.
Si umesema sijui lugha?
Tulia. Wewe umetoa verses ngapi kwa Biblia? Unakubali twende moja verse moja moja na nieleze.
Kwa hivyo lugha naijua.
Zile verse umetoa zote. Twende verse moja moja na nikufahamishe hiyo verse umetoa na mambo umeyaeleza ni kinyume.
Asante. Sasa unaona Yusufu, Ngoja.
Nikueleze.
Si ngoja upewe ruhusa.
Tuanze na Korani.
Ngoja si upewe ruhusa. Ngoja upewe ruhusa.
Ngoja nianze na Korani.
Ngoja upewe ruhusa.
Sasa mimi nikiongea ni shida, wewe ukiongea ni sawa.
Yusufu tulia.
Sikiza.
Wewe pia tulia, mimi pia niongee.
Sikiza.
Tulia.
Sasa tulia.
Wacha nianze kwanza.
Ngoja, unaanzia wapi? Kwa jambo gani?
Kwa Qur'an.
Hebu mpe mic. Mpe mic.
Oh, mimi nisiongee.
Utaongea tu. Mpe mic. Hapa tatizo ni moja. Wewe umesema mimi sijui lugha. Sasa inaonekana wewe ndio ufahamu lugha kwa sababu maandiko yako uliyoyaleta nilianza kufuata moja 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 moja. Si nilimuelewa na nikamjibu swali yangu. Kwa sababu wewe hujui lugha ndio nataka tuanze kuijadili moja baada ya nyingine, kwa sababu wewe hujui lugha. Ampe
Verse ya kwanza ulitoa Qur'ani 4:157. Kabla hujatoa aya hii ulisema kwa Qur'ani hakuna mashahidi, Mungu ndio ufanya nini? Mungu ndio ufanya nini?
Ndio anatoa ushahidi.
Mungu ndio unena kwa Qur'ani. Wanadamu hawafanyi nini? Hawaongei kwa Qur'ani. Aya yako ya kwanza. Na kwa ajili ya kusema kwao, Allah ndio anasema.
Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwenu.
Huyo ni Allah. Allah anaquote mimi nikisema.
We.
Allah anachukua maneno yangu.
Wewe ulisema Mungu ndiye anaongea.
Si ndio maana nikasema,
Qur'an inasema kwa ajili ya kusema kwao. Kwa hivyo Allah anazungumzia mimi nikiongea.
ndio maana nikasema we lugha huijui. Mwenyezi Mungu, umeniuliza shahidi. Mwenyezi Mungu kama shahidi yetu anatuambia kwa ajili ya kusema kwenu, na wewe hapa tayari unataka kusema kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusema kwenu, nyinyi mmemuua Masihi Isa bin Maryam. Mwenyezi Mungu anatuambia kile mnachofanya na kile babu zenu walizofanya na kile waliowatangulia walikuwa wakifanya.
Ngoja nieleze na ujinga wangu. Aya hii kwa watu wengi nimesikia wengi Waislamu wanaieleza hivi kwamba aya hii inazungumzia Wayahudi ndio wanasema. Ni kweli ama uongo?
Mayahudi ndio wanasema kwa ajili ya kusema kwao.
No, wale wanasema wameua na Masihi Isa ni wakina nani?
Taratibu taratibu, si ndio nakwambia wewe tatizo yako ni lugha.
Ni wakina nani? Ngoja.
Hii ni reported speech.
Nani walisema?
Who is reporting? The reporter ndio mimi nasema ni Mwenyezi Mungu.
Wachana na hiyo, nani alisema? Nasema hivi.
Si unaona sasa
Ngoja, kwa kusema kwao hawa inaashiria Wayahudi. Ni sawa? Wayahudi ndio walisema wameua Yesu. Si sawa?
inaashiria Wayahudi, na mwenye kusema maneno hayo ni nani?
Mayahudi. Nasema
Taratibu, inaashiria Mayahudi, na mwenye kutuambia maneno hayo ni nani?
na wewe umesema inaashiria mimi, na kumbe inaashiria nani? Mayahudi.
Kwani wewe Yesu alikufa?
Sasa wewe umesema ni Mayahudi na pia ni mimi, na mimi si Myahudi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yesu alikufa?
Ngoja.
Ngoja, Yesu alikufa?
Tunajadili hii.
Yesu alikufa?
Usiende huku na huku.
Yesu alikufa.
Si Bible imefundisha, amefundisha hapa kijana, amefundisha mzuri sana.
Wewe nakuuliza wewe, Yesu alikufa?
Yesu alikufa msalabani.
Hata wewe.
Hata Yesu mwenyewe anasema nilikufa.
Mayahudi na wewe pia.
Hata Yesu anasema nilikufa. Hata malaika anasema Yesu alikufa.
Hakuna andiko.
Hata nani? Mama yake anajua alikufa.
Hakuna.
Kwa hivyo hao ndio wanasema.
Wapi?
Hii aya, ngoja kidogo sasa.
Wapi? Wapi Yesu kafa?
Situlie tu tuongee mambo ambayo iko na mpangilio.
Sikiza Yusufu, unajua unajaza maneno, ndio maana mimi nakukatisha.
Tuongee kitu iko na mpangilio.
Umesema Yesu anasema alikufa. Nimekuuliza wapi kafa?
Ngoja, ngoja.
Kumbe hakuna.
Ngoja. Aya hii mwalimu, ukiangalia mzuri, iko na mambo mawili. Inasema kwa kusema kwa, alafu mnasema ni Wayahudi walisema. Swali yangu na kuuliza, Wayahudi si ndio waliishi na Yesu? Si Wayahudi walijua Yesu? Sasa hawa Wayahudi ndio walimuua Yesu ama hawakumuua Yesu? Si ndivyo?
Mpe mic.
Ngoja, ngoja.
Si umeuliza swali?
Sasa najiuliza kwanza na kupatia mic. Kwangu nafikiria Wayahudi walimjua Yesu. Miaka 500, miaka 600 Wayahudi ndio walikuwa wanajua nani?
Yes.
Yesu. Sawa sawa. Na hao miaka 600 Wayahudi walikuwa wanasema Yesu alifanya nini? Alifanya nini?
Walikuwa wanasema wamemuua.
Wamemuua. Miaka ngapi?
Hata ukitaka 2000, hata 5000.
Miaka ngapi? Miaka 600 Wayahudi wanasema tumemuua Yesu. Muhammad alikuwa amezaliwa?
Alikuwa bado.
Hajazaliwa. So Muhammad peke yake ndio alizaliwa akajua Yesu hajauawa. Kuna mwingine alisema?
Mpe maiki. Mpe maiki.
Kuna mwingine alijua kabla ya Muhammad. Muhammad peke yake hajui Yesu, hakuona Yesu, hajui Israeli, hajui ni wapi Yesu alikuwa.
Mpe maiki.
Yeye ndiye alijua Yesu hakuuawa.
Mpe maiki. Silisema shida yako ni lugha. Silisema shida yako ni lugha. Ati hao Mayahudi walimjua Yesu miaka 500 Muhammad hajakuja. Sasa Muhammad peke yake ndo anajua Yesu hakusulubiwa. Kwani huyu ni Muhammad peke yake? Hebu angapo anajua Yesu hakusulubiwa. Angalia, huyu ni Muhammad peke yake. Lugha yako hiyo sijui hata lugha nani alikufunza.
Mwalimu
Yaani hao watu wote wanajua Yesu hakusulubiwa. Wewe unasema ni Muhammad peke yake. Na Mwenyezi Mungu anajua Yesu hakusulubiwa, na Yesu mwenyewe anajua hakusulubiwa. 24:13. Mimi naona hata na waste hapa time. Au si ni Mayahudi walikuwa wanajua Yesu amesulubiwa? Luka. Mayahudi waliokuwa wanajua Yesu amesulubiwa. Sikia story yao.
24
24:13 Luka. Alafu unasema sijui lugha.
13.
Kumbe lugha ndio inakusumbua.
Haya, Yusufu, sikiza.
Sio ajabu wewe ni Mkristo. Kama ungekuwa unajua Kiswahili ungekuwa Mkristo.
Inasema hivi, natazama siku ile ile,
Hiyo siku kuna Mayahudi hawa. Hawa ni Mayahudi kama Yusufu. Soma, endelea.
watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Endelea.
Nao kwa wao walikuwa wakizungumza habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Sasa hapa tunaambiwa Mayahudi wanaongea kuhusu habari za mambo iliyotokea.
Na Qur'ani inasema ni Mayahudi walisema. Sasa ninakupa mfano, hawa ni Mayahudi wanaongea habari hizo. Endelea.
Inaendelea kusema, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia,
Ehe. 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 Unaona Yesu mwenyewe amekaribia wakati hawa watu wanapiga hizo story. Endelea.
akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Akaandamana nao. Ehe. Macho yao yakafumbwa wasimtambue, kama vile Qur'an nasema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Endelea.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Ehe. Ehe. Unaona Yesu anasikia Mayahudi wakisema, anawashangaa, hii nini mnasema? Ehe.
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Ehe.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu?
Ehe. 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 Unaona, anamshangaa Yesu. Kwa Yesu anauliza habari za Yesu kusulubiwa, hao wanaongea Yesu kafa, Yesu kafa, tumemuua. Nabii Isa mwenyewe kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja na kuthibitisha hii maneno, hata Yesu mwenyewe hajui kama amesulubiwa. We vipi? Ulizaliwa jana? Endelea na andiko, msomaji. Na mwalimu wako wa Kiswahili nafaa afutwe kazi.
Inaendelea kusema
Huyu aliyefunza Kiswahili shuleni nafaa afutwe kazi. Soma wewe
asome mpaka 24, 24.
ulikuja hata ukitaka mpaka 44, hata ukitaka mpaka 44.
Asome mpaka 24. Kama wewe ni wa kweli, 24 afike.
Wewe umekuja hapa na madai sijui Kiswahili, sasa ndo tunakuonyesha wewe ndio hujui lugha. Soma andiko msomaji.
Yesu aende school fees. Hata ajui aliyotokea huko siku hizi, akawauliza mambo gani?
Unaona Yesu anauliza mambo gani?
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti.
Mambo ya Yesu. Wewe msomaji, wanaambia nani?
Wanaambia Yesu mwenyewe.
Hebu Yusufu, hiyo maneno anaambia nani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja nisomee, wanaambia nani?
Hiyo maneno anaambia nani? Ngoja.
Luka 24:1 inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini kwa Yesu.
Kuna msomaji kwa hiyo meza.
Wanaongea na Yesu aliyefufuka, wanaongea na Yesu aliyefufuka.
Kuna msomaji kwa hiyo meza.
Sasa wewe unachukua mambo ya Yesu amefufuka, unadanganya hawa. Anzia
Sikiza.
24 verse 1. Isome kama wewe ni wa kweli. 24 verse 1. Hii ni story ya Yesu amefufuka. Wacha kudanganya hao watu.
Waislamu, takbir.
24 verse 1. Verse 24 1, wacha asome.
Takbir.
Kama ni wa kweli soma. Kama wewe ni wa kweli soma.
Mpe mic. 24 verse 1. 24 verse 1.
Tuelewe.
Yaani mimi nakushangaa Yusufu.
Mwalimu,
It doesn't change anything. Ngoja kidogo, unajua kwa nini amechemka? Ukweli ni chungu. Wewe ushawahi mtoto umepeleka mtoto hospitali akadungwa sindano akanyamaza. Lazima afanye nini? Sindano ni chungu lakini dawa imeingia hapo.
mwalimu,
Achemki bure, shatunga dozi.
mwalimu, hao wawili wanaongea na hasira.
Sindano imeingia, haina tatizo. Hiyo ni dozi.
Haya, 24:1.
24:1.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Kwanza unajua mgundo hiyo shaka, mimi naweka tu mambo sawa niende kukaa. Kama una swali ndio enda shule ulete. Umesema mimi sijui lugha. Kumbe lugha wewe ndio hujui. 24:1 soma.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato waliyoweka tayari.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu.
Ehe. Ehe. Eh. Unaona, mimi hata nashindwa Yusufu hapa ameng'ang'ania nini? Nimesema Mayahudi hapa mwanzo verse 1, hao Mayahudi wameenda kutafuta mwili wa Yesu kaburini. Mtu hajasulubiwa kampata kaburini. Alafu anasema lugha mimi sijui. Kisha ukitoka verse 1 ni unaenda mpaka pale 13. Sasa wako barabarani wanatembea, wanapiga the same story ya Yesu kufa na kufufuka na whatever. Yesu mwenyewe hajui hiyo story, alafu ananiambia sijui lugha. Abasi wewe akiwa na swali.
Kaa kando uende usome. Hapo tutakufundisha maandiko, lugha utalipa. Haya.
Ni yule anafunza bora kuonyesha example.
Sasa
Hapa walimu wamejaa bana. Walimu wa shule wamejaa, walimu wa madrasa wamejaa. Hatutaki maneno makavu, tunataka example ili tuelewe unasemaje. Mwalimu, teremka na haya fasta fasta.
Inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita,
Safi. Wakamshurutisha mtu ambaye alikuwa anapita, Safi.
Inaendelea kusema akitoka mashamba
Akitoka mashambani anaitwa nani?
Simoni Mkirene, Simoni Mkirene,
Simoni Mkirene, niwekee mahali twende.
baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake, Msalaba wake, msalaba wake.
Baba yao. Twende ili achukue nini? Ili achukue nini? Twende.
Inaendelea kusema wakamleta mpaka
Safi. Wakamleta mpaka wapi?
mahali paitwayo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Mahali paitwayo, twende, yani safi.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee, aipokee.
Wakampa mvinyo safi, asiha
Inaendelea kusema wakamsulubisha,
twende mwalimu. Wakamsulubisha, waka nini?
wakamsulubisha,
Wakamsulubisha, waka nini?
wakamsulubisha,
Wakamsulubisha. Nani alikuwa na msalaba?
wakagawa mavazi yake yule, naam, wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura,
Nani alikuwa na msalaba? Simon Mkirene. Wakamfanyaje? Twende mwalimu, twende. Safi. Wakaipigia kura kila mtu.
kila mtu atwae nini.
Subiri hapo. Mwenye ako na Waislamu, mwenye ako na msalaba ni nani? Simon nani? Aliyesulubiwa ni nani?
Simon Kirene.
Naomba andiko moja ya kwamba Simon alirudisha msalaba kwa Yesu na Yesu akasulubishwa. Hanas. Asanteni. Wewe sisi watoto tunakaa pale tunakuangalia tu. Wewe unatuambia kitu ambaye inakataa kuingia akilini bana. Pale nilikuwa nakaa na washawashwa. Ai, sisi ni vijana lazima tukupatie wazee wa kupeleke polepole. Haki ya Mungu, sisi vijana tukiingia unawacha viatu hapa. Waislamu tuinue mkono juu. Waislamu tuinue mkono juu. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, wanaume tutuone vizuri. Haya, mimi nikisema hivi, fanya hivi. Haya, fungua sauti. Bado huko ya nyamaza, fungua sauti sema tena. Takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.